Kulingana na wanabiashara hapa, ubomozi ulifanywa kwa haraka bila ilani yoyote, huku wawekezaji wakijaribu kila wawezalo angalau kuokoa mali yao.
Hawa watu wa Kenya walikuja na wakaanza kuweka ma X kila mahali, kila mahali. Walikuwa wajamaa kama 30 na wote wakisimamiwa na mapolisi na bunduki. Sisi tukashindwa ni nini inaendelea. Wakatuambia mutoe vitu zenu, otherwise saa yoyote usiku sisi tunakuja kubomoa hii.
Hapa kikosi cha polisi kilitumwa baada ya umeme kupotea katika eneo la bomoa bomoa ili kuhakikisha kuwa kazi hiyo inaendelea bila hitilafu yoyote.
Hata kama hii ni mali ya reli, iko notice hapa tu release, na tuko na release ya 30 years na hatujapewa notice. Kwa nini hawakutupea muda tutoe vitu zetu tuende tutafute makazi mahali pengine, tunaenda tujenge, si kutuangukia kutumia sijui nguvu zao udictatorship.
Licha ya masaa ya kafyu kufika, ubomozi uliendelea hadi saa 7 usiku huku wawekezaji wakijitahidi vilevile kuokoa mali yao.
Nimetumia more than 20 million kujenga, kufanya nini? Kwa sababu hata kama ni kazi tumebomoa, masaa ndio hizo za kafyu, tumeshindwa hata kunyakua vitu zetu.
Baadhi ya majengo yaliyobomolewa ni pamoja na mikahawa, vituo vya mafuta, vilabu, afisi za matatu, maeneo ya kuegeza na kuosha magari, miongoni mwa nyingine, biashara zilizokuwa zimeshika kasi kwa miaka 10 sasa.
Kusema kweli, saa hii tumetoka corona, kila mtu ana shida zake, kazi hakuna tena, ubomoe uache wafanyikazi. Kama hii kazi iko na wafanyikazi karibu 40, wote wamewachwa bila kazi, hawajui mahali wataenda. Compensation hatujui nani atasaidia.
Na ilipofika saa 11 asubuhi, shughuli hiyo ilikoma, na muda mchache tu baadaye zaidi ya watu 5,000 walifika mahala hapa na kujaribu kujinyakulia chochote kile cha thamani. Robi Omondi, K24, Wikendi.